Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Simba kushindwa kufanya vizuri katika msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo klabu hii tunaona kwa upande mwingine imeshindwa kuambulia kikombe chochote kile katika michuano ambayo walikuwa wakishiriki. Cha kwanza walianza na fainali ya Ngao ya Jamii, klabu ya soka ya Simba wakaweza kupoteza kwa bao 2-1. Kisha ikaja michuano ya Mapinduzi Cup, Simba wakaweza kupoteza. Ikaja michuano ya kombe lile la ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba wameishia katika hatua ya robo finali. Bila kusahau matumaini katika ligi kuu ya NBC, kwa sasa klabu hii imeweza kupoteza, na kwa upande mwingine Simba wameweza kukosa taji la kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo tunaishuhudia Simba ndani ya msimu katika makombe matano, klabu kubwa hii ambayo inafanya vizuri sana katika misimu ya nyuma, basi imeshindwa kutoa kikombe chochote kile. Kwa hiyo hili limeweza kuwaumiza baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na kuipelekea klabu hii kwa mashabiki hao kuizomea, ambapo jambo hili limeweza kuwaumiza viongozi. Cha kwanza. Kwa upande mwingine, Simba malalamiko kwa mashabiki yametokana na jinsi ambavyo klabu imeshindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa mujibu wa walalamishi wanadai kwamba uongozi umeshindwa kusajili wachezaji wazuri, wachezaji ambao wataifanya Simba kuwa bora. Kwa sasa lawama zijaelekea kwa kocha, lawama zimekwenda kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kwamba wachezaji wanaosajiliwa hawana viwango vya kuchezea Simba, ni wachezaji ambao ni magalasa kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mashabiki. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba na bado una matumaini na Simba ni miongoni mwa klabu bora Afrika, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment. Je, kilichoipelekea Simba kufeli msimu uliopita, yani msimu wa mwaka 2022 2023, je, ni usajili mbovu ambao ameufanya? Swali la pili, je, ni kocha Robertinho Oliveira mbinu zake zimegonga mwamba, amekutana na timu bora zaidi yake, ama viongozi wa klabu ya soka ya Simba, ama ni wachezaji wazuri lakini wameshindwa kujituma, yani wamechoka? Hebu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako katika hili, nani wa kupewa lawama? Je, ni benchi la ufundi, uongozi, ama wachezaji wanashindwa kuwajibika, ama ni usajili mbovu? Hebu nenda ka comment hapo eneo la comment kama kweli ni Simba kindaki ndaki, kwa sababu mwana Simba mwenzako atakwenda kupitia na kuweza kujua ni wapi ambapo Simba wameteleza msimu na si lawama kuzipeleka kwa kocha kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa habari zikufikie ni kwamba ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa kocha Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumuita Robertinho, hapo awali kulikuwa na taarifa zikidai kwamba huenda uongozi ukamtimua kwa kushindwa kutimiza malengo ya klabu, lakini kwa upande mwingine kwa sasa ni kwamba Simba wamesema kwamba wataendelea na kocha huyu na wameweza kumpa jukumu zito la kuhakikisha kwamba wale wachezaji wote ambao hawahitaji basi atakwenda kuwafyeka. Na kwa upande mwingine kocha huyu ameweza kupewa jukumu la kuweza kupendekeza wachezaji ambao atahitaji kuwatumia msimu mpya, msimu wa mwaka 2023 2024. Sasa Robertinho ameweza kuwapa ushauri mzito viongozi wa klabu ya soka ya Simba kwamba wanunue watu sita katika maeneo tofauti tofauti. Kocha mkuu wa Simba Robertinho amewataka mabosi wa klabu hiyo kusajili wachezaji sita muhimu ambao ni mshambuliaji mmoja, anataka aletewe mshambuliaji mmoja, kiungo mkabaji mmoja ambaye atakwenda kusaidiana na Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté. Anataka beki wa kati mmoja na winga anataka mmoja aletewe winga mshambuliaji, anataka aletewe na beki wa pembeni mmoja, na anataka aletewe golikipa mmoja kwa sababu amesikia kuna taarifa za kwamba golikipa Beno Kakolanya atakwenda kuondoka. Kwa hiyo hayo ndiyo maeneo muhimu ambayo kocha huyu ameweza kuambia uongozi Umletee. Sasa kama ni mdau, tumeweza kusogezea taarifa hizi za usajili ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako usajili ambao kocha ameweza kutaja, je, ni chaguo sahihi ama Simba imefeli wapi msimu uliopita? Ka comment hapo. Asante, bye bye.